Doumbia gumzo Yanga. Kazi aliyopiga kwa siku chache alizofanya mazoezi ya Yanga kumemfanya meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe afungue mdomo na kusema beki wao mpya Mamadou Doumbia sio mtu wa mchezo. Doumbia alitua nchini Jumamosi iliyopita na kufanya mazoezi na timu hiyo chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi, lakini bado hajaanza kucheza mechi. Anatarajiwa kuonekana wikendi hii wakati Yanga ikicheza mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Rhino Rangers. Kamwe ambaye anamuita Doumbia kama beki la CHAN alisema beki huyo hapendi kucheka akiwa anafanya kazi yake uwanjani, na hiyo inawapa amani ya kuona wanakwenda kuzima vurugu zote kwenye eneo lao la ulinzi. Na nukuu maneno yake, yule beki wa CHAN Doumbia ni hatari sana, hacheki na mtu kabisa, yeye anapiga kazi tu, yani anakwenda kuwaonesha balaa uwanjani. Yule ni beki aliyekamilika, huku mazoezini anazima kila aina ya shambulizi, hivyo msubirie uwanjani, alisema Ally Kamwe. Doumbia alitambulishwa na Yanga katika usajili wa dirisha dogo uliofungwa Januari 15 mwaka huu, kati ya wachezaji wanne waliosajiliwa na timu hiyo kipindi hicho. Wengine ni Mudathir Yahya, Kennedy Musonda na Metacha Mnata. Beki huyo ni raia wa Mali na anacheza kwenye timu ya taifa ya Mali ambayo ilikuwa Algeria kwenye mashindano ya CHAN. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele, utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka. Moses Phiri amtaja Saido Simba. Mshambuliaji wa Simba Mzambia Moses Phiri amesema kuwa kasi ya mabao aliyoanza nayo kiungo mshambuliaji mpya wa timu hiyo Mrundi Saidi Ntibazonkiza almaarufu kama Saido itamfanya arejee kivingine uwanjani. Phiri mwenye mabao 10 yupo nje ya uwanja kwa muda mrefu akiuguza majeraha aliyoyapata katika mguu wake wa kulia wakati timu hiyo ilipovaana na Kagera Sugar. Saido tangu ajiunge na Simba amecheza michezo mitatu ya ligi kuu bara akipiga asisti 2 huku akifunga mabao 5 ambayo amemfanya afikishe 9 sawa na John Bocco, huku Phiri akiwa na 10. Akizungumza na Sport Extra, Phiri alisema amefurahishwa na ushindani huo wa washambuliaji wenzake Saido na Bocco ambao utamfanya arejee kwa kasi kubwa baada ya kuruhusiwa kucheza. Phiri alisema kuwa pongezi nyingi ziende kwa Saido na Bocco ambao wamemwakilisha vyema katika kipindi ambacho yeye yupo nje akiuguza majeraha. Na nukuu maneno yake, kiukweli kasi imekuwa kubwa. Mshindani wangu katika ufungaji Fiston Mayele ameniacha mbali kutokana na mimi kukosa mechi nyingi kutokana na kukaa nje ya uwanja kwa muda. Lakini nashukuru kumuona Saido na Bocco wanafanya vizuri. Wamekuwa bora wanapofika katika goli la wapinzani na kufunga mabao. Kiukweli hii inanipa furaha. Kikubwa waendelee kupambana zaidi, kwani kila mmoja amebakiza bao moja ili anifikie. Kwangu sio mbaya, kwani nacheza nao timu moja, alisema Phiri. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele, utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.